Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka maoni yako. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kujifunza kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Karibu na uweze kuenjoy. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia endapo kidonge kikianguka chini kinafanya kazi au la. Hayo au hilo ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Na mimi basi nikaona kwamba sio vibaya nikija na majibu ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yao ya kawaida. Karibu tuende sambamba. Mtazamaji wangu, ni kwamba tunachokijua, maana ya kifamakolojia inataja kwamba au inataja kama kemikali au zao la kemikali, isipokuwa chakula ambayo hutumiwa kuzuia, kutambua, kutibu au kupunguza dalili za ugonjwa au hali isiyo ya kawaida. Pia zinaweza kuathiri jinsi ubongo na mwili wote unaofanya kazi na kusababisha mabadiliko katika hisia, ufahamu, mawazo au tabia. Sasa mgawanyo wa dawa unaweza kufanyika kwa namna mbalimbali. Jambo la kwanza, tunaweza kuzigawa kwa kuzingatia kama ifuatavyo: sehemu zinapofanya kazi, mfumo wa dozi zake, namna zinavyofanya kazi, sheria zinazoongoza utolewaji wake kwa wagonjwa, jinsi zinavyotumika, kupaka, kumeza au sindano. Mtazamaji wangu, kwa mfano, ni vizuri kuzingatia dozi. Tunaweza kuzigawa kwenye makundi ya vidonge, sindano, poda na cream. Pia kwa kuzingatia namna zinavyofanya kazi, tunaweza kuzigawa kama dawa za presha, dawa za maumivu, dawa za kansa na kadhalika. Hii ni mfano au hii ni mifano michache kati ya ile ambayo ni mingi. Sasa nikuombe uweze kunisikiliza vizuri ili kwamba uweze kujifunza kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Jambo la kwanza, kuacha kufanya kazi kikidondoka chini kidonge. Mtazamaji wangu, ifahamike kwamba vidonge ni aina ya dawa iliyo kwenye hali ya bisi, kwa maana ya solid state, ambayo mara nyingi hutengenezwa kwa kutumia unga wenye kemikali hai moja au zaidi pamoja na viambato vingine vya kuongeza ujazo, kushikilia kemikali pamoja na kuzuia isiharibike kirahisi. Sasa tofauti na sindano zilivyo, vidonge havina uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye mzunguko wa damu. Sasa hupaswa kupitia kwanza mfumo wa chakula ili visagwe, kisha vifyonzwe na mwili ili vionyeshe athari zake. Sasa hatua ya utakasaji ni kwamba juu ya hili ni kuangamiza kabisa vimelea kama ilivyo kwa dawa za sindano, mara nyingi huwa haifanyiki. Hii inamaanisha kwa utakasaji wa kemikali hai zilizopo kwenye vidonge mara nyingi hufanyika tumboni kwenye mfumo wa chakula. Hivyo kidonge kinaweza kuwa na aina fulani ya uchafu ambayo ikiingia tumboni itasafishwa kabla hakijaingia kwenye damu. Sasa kwenye video hii nimezungumza na wafamasia wenye ujuzi wa kutosha kuhusu dawa na kubaini kuwa sio kweli kuwa kidonge kikidondoka chini hukosa uwezo wa kutibu ugonjwa kama ilivyo kwa vyakula na vitafuno vingine. Mtazamaji wangu, ni kwamba kidonge kikidondoka chini kinaweza kuchafuka pamoja na kubeba vimelea vya magonjwa vinavyoweza kuwa hatari kwa afya ikiwa kitamezwa, na badala ya kupona mhusika anaweza kupatwa na ugonjwa mwingine wa hatari au hata kuongeza ukubwa wa tatizo alonalo. Hivyo basi, ili kuondoa hatari hii ni kwamba unashauriwa kutokunywa kidonge kilichodondoka chini.